Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shiko, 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 unaambia watu kweli, unatuambia counterfeit tumekupitia. Wale watu kuangalia vitu fake wamekutembelea. Mwambie watu story full, sijui nimetembelewa, sijui nini. Umewacha watu wengine kwa giza, hujui chochote naendelea. Wengine wameanza kublame Wajaluo, wengine wakasema Wajaluo kuna wivu. Wivu gani? Mtu kama anauza vitu fake na menaswa, hiyo inakuwa lesson kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Unaona leadership ambayo tuko nao Kenya hapa ni type of ourselves. Oh, unapata mtu hata kuna video moja nitawaletea bila wanafanya TV, box ya TV wanaweka LG, wana print LG ambayo hiyo TV ni ya China, wanaweka na original, wengine wana print majinsi. So counterfeit imetembelea huyu Shiko ambao anatangazanga biashara, amepatikana anauza Adidas fake, Nike fake. Hizo ni kampuni kubwa. Huyo jamaa kampuni bila alianza chini mpaka hiyo kitu kuwe brand, mpaka dunia mzima itambue Nike. Unajua jamaa imepitia mshukushuku ngapi? Unajua jamaa imelipa tax ngapi? Na unajua jamaa analipa tax ngapi? Na unajua jamaa analipa wafanyakazi wangapi? Na unajua jamaa alianza aje? Wewe unakuja kutoa fake kumharibia biashara, au unatoa fake kuharibia wale ambao una export origi kutoka huko to Kenya. Wewe unauza fake inapatikana bei nafuu. Hebu imagine, na ukishikwa utakuja kupiga kelele hapo. Pana watu wanaswe bwana. Sikia siku nyinyi watukana Ruto hapa. Kenya iwezi change kwa gani? Wafanya biashara wa Kenya ni wa corrupt. Wanapenda vitu ya magendo. Wakikuwa wanapenda vitu ya magendo, sasa Kenya itachange aje? Wakenya wanapenda vitu ya magendo, wanapenda vitu ya shortcut, wanapenda vitu ya wizi, wanapenda vitu fake, wanapenda vitu number 2, number 3, number 4. Sisi kwa hii system ya biashara tumeingia, tumejua bwana. Kuna viatu fake, kuna nguo fake, kuna spare part fake Kenya hii. Kwa sababu gani? Hakuna sheria. Alafu wewe ukisimama kwa social media ya Ruto ndio unaona, ya mama yako kufa kuuza vitu fake uoni, ya baba yako kuuza vitu fake uoni, ya nyanya yako kutafuta vitu ya magendo uoni. Shiko, mwambie watu ukweli, umeshikwa kwa sababu wanauza viatu fake. Wacha kuambia watu umetembelea, watu hawajui nini inaendelea. Shiko, hii duka yake anaonyesha hapo imefagiliwa yote. Kwa sababu gani? Vitu fake amepatikana nayo kwa duka yake na counterfeit. Au counterfeit ni watu ambao wanaangalia vitu fake. Ni kampuni kubwa kubwa ambao wanazunguka Kenya au wanazunguka dunia kwanza vitu zao fake. Wanakuanga watu wanadili na Sachs, wengine wanadili na Scania, wengine wanadili na kampuni kubwa kubwa hizi. Wakiona sales zao ziko chini, wakiona vitu zao iendi, wanafanyanga uchunguzi. Wanaona hii nchi ilikuwa inachukua percentage fulani kwa hizi vifaa yetu. Kwa nini hii percentage imepungua? Kwa nini percentage i move on? Na kwa nini ya makasta mikuji? Wakakuja wakafanya uchunguzi, mbona uko na viatu ulichukua kitambo na bado ziko mpaka sasa kwa duka yako? Watu wa Nike wamekuja, watu wa Adidas wamekuja kwa hizo mashop, wale ambao wanauza original, na wakapata kweli hizo vitu ziko, so akastuka, so waseme tu ukweli, dada yetu imeshikwa kwa sababu ya kuuza vitu fake. Si kuja hapo una blame watu. Hata nimeona kwa comment pale section, naona nitakuletea video zingine ambayo iko na comment section zingine fake hapo. Sijui wajaka sijui nini nini, sijui watu wako na wivu. Bro, kama hujui kitu na umeingia kwa TikTok, fanya uchunguzi yako. Kama hujui kitu inaendelea, uliza watu nini inaendelea. Si kuja kupayuka payuka hapa au kunyamba nyamba hapa au kurukaruka hapa. Tuache fake news hapa. Kama unauza vitu fake umetembelewa, unaswe. Adidas imetoka mbali, Nike imetoka mbali, akuja aone sales zake ifanye vizuri Kenya, na kitambo ilikuwa inafanya vizuri Kenya. Lazima ikiwa kuna something going on, lazima kuna fake viatu iko hapo, au kuna kitu jamaa aliwacha hii biashara imeingia biashara ingine, au jamaa alipa change button ya viatu anauza viatu ingine, eh? Nyinyi watu wafanye biashara unajiita business community, umependa vitu ya magendo sana. Kikuyu community wamependa vitu ya magendo, wanapenda shortcut. Kikuyu ni ngumu sana kuuza vitu origi, kwa sababu anaona kitu origi akiuza itakaa kwa duka yake mwaka mzima. Anapenda kuuza vitu fake.